Cuthbert Sendiga, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Alliance for Democratic Change ADC. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hatuna mengi sana ya kuzungumza. Tunaomba msisitizo wa amani, usalama wa taifa letu uendelee kuzingatiwa. Vyombo vinavyohusika na masuala haya mpaka tarehe 28 wawe makini kuangalia viongozi wenzetu ambao watakwenda kupelekea taifa hili tufikie kuto kupiga kura kwa amani na usalama na hatimaye kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukinadi sera zetu kwa wapiga kura kwa amani na utulivu, tukiamini kwamba wapiga kura wanasikia, lakini pia Mtanzania ana tabia ya kuwa muungwana na mtulivu, hasa anapopelekewa jambo lenye maendeleo na manufaa kwake. Tuna masikitiko makubwa sana, baadhi ya vyama vya upinzani na wagombea wenzetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hata wagombea wenza ndani ya vyama vyao wamekuwa wakionekana wananadi ushawishi mbaya kwa wananchi ambao unaweza kupelekea kuharibu amani ya nchi yetu. Nyinyi ni waandishi na vyombo vya habari, mmekuwa mkiona pia hata baadhi ya clip na videos ambazo zinatembea kwenye mitandao. Hatufurahishi nazo, tukiwa kama wagombea, lakini tukiwa kama mbadala wa rais ambaye atakwenda kuliongoza taifa hili tukufu. Sisi wote hapa tunategemea kupata kura, lakini tunaamini kura zetu tutazipata kwa amani na utulivu wa Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo tunaomba kupitia vyombo vya habari, tuna msajili wa vyama vya siasa, tuna tume ya uchaguzi NEC, lakini pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yetu. Tunaamini utendaji wao wa kazi ni mzuri wa kuaminika. Tunaomba vyombo hivi nilivyovitaja viwe makini na viwe macho katika kuangalia ishara yoyote inayopelekea kutaka kuleta uvunjifu wa amani kwa Mtanzania. Lugha za kuhamasisha watu kufanya vurugu, lugha zinazotolewa na viongozi ambao wanategemea kwenda kupatiwa ridhaa na Watanzania za kuwaongoza, za kutishia umwagaji wa damu. Mimi ni mgombea urais, lakini pia ni mama, ni mwanamke. Ninaposikia neno la umwagaji wa damu nashindwa kupata usingizi mzuri, kwa sababu nimezaliwa, nimelelewa, nimekuwa katika taifa lenye amani, upendo na mshikamano. Ninaomba yoyote kiongozi ambaye anagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayeona hatendewi haki, kuna njia nzuri za kufuata kuweza kupata haki yako. Taratibu zinafahamika, twende kulingana na taratibu ambazo tumejiwekewa sisi wenyewe. Viongozi tunaangaliwa zaidi kwa kipindi hiki kuliko muda mwingine wowote. Ni vema tukatunza heshima zetu, lakini pia tukamlinda kwa bidii zote mama yetu Tanzania kwa faida ya watoto wetu, kizazi chetu, lakini pia kwa faida yetu sisi wenyewe.
Jina langu ni Seif Maalim Seif, ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha AFP maarufu chama cha wakulima. Ni kweli tumekutana hapa tukiwa tuna takriban mwezi mmoja na siku kadhaa kukamilisha zoezi la uchaguzi mkuu, na kikubwa tunachoweza kusema, yametangulia kusema mengine hapa ambayo ni ya msingi zaidi. Amani ya nchi yetu inamtegemea kila mmoja wetu, na zoezi la uchaguzi ni utaratibu ambao una maandalizi yake kwa kipindi kirefu. Uchaguzi ni sawasawa na siku ya mechi ya fainali, na kuna taratibu zake. Niseme tu kwamba binafsi kama mwanasiasa lakini pia mwenye kuwakilisha maslahi ya umma, nina imani na vyombo vinavyosimamia uchaguzi, kuanzia tume ya uchaguzi ambayo hata leo kwamba tumeendelea na mchakato huu ni kwa sababu sote tuliridhia kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa haiwi kwamba siku ya mechi unafanya kinyume na taratibu za mchezo husika.
Kwa hiyo ningependa kutoa wito tu kwa viongozi wenzetu wa vyama vya siasa bila kumili upande gani, kama ni upande wa chama tawala, wajue kwamba vyama vinapita, Tanzania tabaki, na kila mwananchi anataka Tanzania iliyo bora. Kwa hivyo narejea tena kutoa wito kwa wanasiasa wenzetu, chonde chonde na tafadhalini, tubaki katika njia kuu, tubaki katika mstari, tuheshimu sheria za nchi, na kama ni marekebisho tuende hatua kwa hatua kwa kufuata taratibu zinazohusu, lakini tujiepushe na matamshi ambayo hayatokuwa na mustakabali mwema kwa taifa letu. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Habarini za asubuhi. Kwa jina naitwa Cecilia Agustino Mmanga, mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia Makini. Niwaombe wa Tanzania kwa ujumla, niwaombe wagombea wenzangu wa nafasi ya urais. Tunakoelekea ni kugumu, japo kumebakia siku chache, lakini ni pagumu sana. Kwa nini nasema pagumu? Kwa sababu lugha za uchochezi, lugha za matusi kwa taifa letu hazifai. Niwarudisheni nyuma kidogo wanahabari, kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa katika nchi hii na sekta yenu ni muhimu kwa kipindi hiki na vipindi vingine vyote. Tukirudi kule Rufiji Ikwiriri, nadhani nyinyi ni mashahidi, mliona mambo ambayo yaliyotokea Ikwiriri, mliona vituko vilivyotokea Ikwiriri. Hebu niambie, tunawapeleka wapi Watanzania? Tunawapeleka wapi Watanzania? Sasa niwaombe wanahabari, sisi wanasiasa tusiwe ndio chanzo cha machafuko. Mnapoona mtu anatoa lugha ya matusi, mnapoona mtu anatoa lugha ya uchochezi, ninaomba wanahabari kupitia vyombo vyenu, kwa sababu nyinyi ndio wadau wakubwa na TCRA, msirushe. Tuangalie kwa wenzetu, turudi nyuma, tugeuke. Wanahabari, ninawaomba chonde, waandishi wa habari, chonde TCRA, msirushe, na mtakapo endapo mtu atakayerusha na hicho chombo ninaomba kifungiwe, kwa sababu naye atakuwa mmoja wapo katika kuchochea huo uchochezi. Asanteni.
Ni mgombea urais chama cha SAU. Ajenda yetu kuu moja ya kwanza kabisa ni amani, umoja na upendo. Hata ukiona bendera zetu zina rangi nyeusi kwa maana ya Mwafrika, rangi ya bluu maji, nyeupe amani, upendo pamoja na umoja. Kwa hiyo mimi naamini kwenye amani kwanza, na nitakuwa tayari kuilinda nchi hii kwa nguvu zote na kwa juhudi zote kuhakikisha kwamba amani iliyojengwa na Mwalimu Nyerere inabaki vile vile mpaka taifa hili litakapofika mwisho. Sio binadamu, sisi tunapita, lakini taifa letu libaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nitasimamia amani kwanza, na ndo kitu ambacho ni muhimu kuliko vyote. Ukiwa na amani utakula salama, ukiwa na amani utalala salama, ukiwa na amani utasoma salama, ukiwa na amani utazalisha. Hakuna viwanda bila amani, hakuna kilimo bila amani. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wa Tanzania, neno la kwanza ni amani, na sisi tumeamini kwenye amani na tunahakikisha kwamba tutailinda. Naomba niwatakie la kila heri, naomba uchaguzi mwema wa amani, haki na huru. Asanteni sana.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa Karibu na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.